Unapokuwa unaanzisha biashara, una uhitaji mkubwa sana wa kuwa mvumilivu. Kuna watu wengine wamefanikiwa katika biashara zao ni kwa sababu ya uvumilivu waliokuwa nao. Lakini pia kuna watu wengine wameacha biashara zao wanazozifanya kwa sababu ya kukosa uvumilivu katika biashara zao. Sababu za kuwa mvumilivu katika biashara yako. Sababu ya kwanza ni katika biashara yako kuna changamoto nyingi sana. Na unapokuwa unafanya biashara ndio unakutana na changamoto. Unapokutana na changamoto, una uhitaji mkubwa sana wa kujifunza kuhusu hizo changamoto. Kadiri unavyozidi kujifunza ndivyo ambavyo unapata namna ama unajifunza, unajua jinsi ya kukabiliana na changamoto ambazo zipo katika biashara yako. Unapokabiliana na hizo changamoto ndio mwanzo wa mafanikio katika biashara yako. Sababu ya pili ni ili watu wakuamini wanahitaji muda. Kwa hiyo watu hawawezi kukuamini kwa muda mfupi, wanakuamini kwa muda mrefu. Kadiri unavyozidi kufanya biashara ndivyo ambavyo watu wanazidi kukuamini. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kufanya biashara kwa muda mrefu ndivyo ambavyo watu wanazidi sana kukuamini. Ndio maana kuna wakati mwingine unapokuwa unafanya biashara unaweza kukata tamaa kwa sababu watu hawakuamini. Lakini ili watu wakuamini wanahitaji muda. Ili watu wasikuamini ni muda mfupi sana. Kwa hiyo watu wanakuamini kwa muda mrefu, lakini wanaweza wasikuamini kwa muda mfupi. Una uhitaji mkubwa sana wa kuwa mvumilivu katika biashara yako. Sababu ya tatu ni watu wanahitaji bidhaa na huduma bora. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kufanya biashara, unapokuwa mvumilivu, unavyozidi kuboresha bidhaa zako, unavyozidi kuboresha huduma zako, ndivyo ambavyo unasababisha watu kuamini. Kwa sababu watu wanapenda bidhaa iliyokuwa bora na huduma iliyokuwa bora. Ndiyo maana kwenye biashara yako unayoifanya una uhitaji mkubwa sana wa kuwa mvumilivu.